Wewe unasema hautaki huu bwanako akushukushuku, ilhali una admit kwamba uko na wapenzi wengi.
Eh, eh.
Unajua sikuelewi.
Ah, niliwachana tu na wao wote.
Uliachana nao, kwa hivyo unataka kwamba uanze upya.
Eh,
Vile serikali ya Kenya Kwanza pia inaanza upya saa hii.
ndio sasa nataka.
Wataka uanze afresh.
Eh,
Okay, haya, shikilia hapo kidogo basi. Sasa nataka kuanza upya na anataka kuambia huyu jamaa aache kumshukushuku.
I say yes.
Sasa unaambiaje mtu aache kushukushuku na at the same time una admit kwamba uko na wapenzi wengi kwa Facebook?
Anasema alikuwa. Yes.
Alikuwa, kwa hivyo anaanza upya.
Anashajibadilisha.
Christine, you are only 22.
eh.
Eh?
Mm,
Tayari una mtoto. Eh?
mm, eh.
Na ukapata jamaa ambaye amekubali na mtoto. Mbona urukeruke tena unaenda kwa mwanamume mwingine kuishi na yeye na bado unaongea na wengine kwa Facebook, wale ambao wanakuita baby baby kwa Facebook? Why?
Mimi sijui ni nini ilikuwa imenishika, haki ya Mungu. Mimi hata hiyo
Shetani gani hiyo? Shetani gani hiyo? Eh? Unafaa kurudi kanisani uombe hiyo shetani kuondokee. Eh?
mimi hata niliombewa hiyo mambo, imagine hata.
Hiyo mambo iliisha. Kwa sababu vile Anthony anaongea ni jamaa ambaye ni machua, ni jamaa ambaye anajielewa, ni jamaa ambaye amejipanga na amekisha kukubali. Wewe bado unataka kurukaruka. Unaona bado wewe ni mrembo, uko 22, bado uko hot hot. Eh? Wanaume wanakutumia hi hi kwa Facebook na wajibu. Na mwanamume amekubali na mtoto. Wewe unajua ni wanaume wangapi wanaweza kubali wanadada na watoto kwa hii town na hii maisha ya siku hizi? Christine Muthoni, unanisikiza?
Mm. Eh, nakusikia.
Hapa Radio Jambo patanisho huwa tudanganye mtu. Tafadhali, ikiwa umekubali kuingia kwa ndoa, ingia kwa ndoa na ukae pale na upende mume wako na uendelee na maisha, uboreshe maisha na mlee watoto. Hii mambo ya kurukaruka utakuja kuregret siku moja. Unanisikiza Christine?
Eh, nakusikia.
Utakuja kuregret. Wacha kurukaruka. Chagua mahali moja na ukae hapo. Unanielewa?
Ah,
Kwa hivyo uko tayari kukaa na Anthony?
eh, niko.
Weka mikono juu mahali uko.
Mm.
Umeweka mikono juu.
Eh, eh,
Nataka utaje majina yako yote. Sema mimi.
mimi
Taja majina yako.
kama Christine Muthoni
Na hapa ya kwamba
na hapa ya kwamba
nimeacha kutangatanga.
niache kutangatanga,
Nataka kukaa na Anthony Ruthari
nataka kukaa na Anthony
kama bwanangu.
kama bwana,
Sitatoka tena kutangatanga.
sitatoka tena kutangatanga.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Amen. Bwana Mle, this girl is confused.
Yes. Hmm?
Very confused. At 22.
Can you imagine?
Hako na mtoto nje.
Mm.
Ameenda kwa bwana mwingine akaishi huko. Hako na wapenzi kwa Facebook na bado Anthony yuko hapa. Unasikia naambia Anthony ati nikiendanga kwa wao wengine ati bado nakufikiria. How can you tell a man that? Eh? Hujasikia akiambia Anthony hapo?
Nimesikia, lakini Gidi, wacha nikwambie kitu kimoja.
Eh. Eh.
Katika maisha kuna watu wanafanya mambo kama hayo, lakini there is that one lover is not going to get out of your head.
Eh. Na ndio maana mimi huwa naambia vijana, tafadhali don't try a 21, 22, 23 year old.
Yes.
Bado hawajakomaa. This is confusion kwa maoni yangu.